Grace akasema, ni nani atakaa katika hema ya Bwana? Hema ya Bwana inahitaji watu ambaye ni wanyenyekevu, watu ambaye hawachukii wenzake. Bwana apewe sifa. Watu ambaye wataishi katika upendo. Nikasikia Pastor Hilda akisema ya kwamba tunahitaji kuwa na upendo. Upendo ndio kitu cha maana katika maisha ya mwanadamu kama Mkristo, kwa sababu neno linatuambia kwamba hata kama unaweza pokea kila kitu, hata kama unaweza kuwa na nguvu ya kuambia mlima songa na mlima ukasonge, kama hauna upendo, hiyo yote ni kazi bure. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inastahili tukaweze kuwa na upendo ndani ya maisha yetu. Bwana apewe sifa. Mungu alitupenda sana na ndiposa yeye mwenyewe akaweza kumtoa mwana wa kipekee. Hiyo ni John 3:16. Akamtoa mwana wake wa kipekee ili kusudi akaweze kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu hakupenda ulimwengu, alipenda binadamu. Bwana apewe sifa. Aliangalia kuona, kwa sababu alijua kwamba nikiwacha kumtoa mwana wangu binadamu watapotea. Angalia jinsi Mungu upendo wake ulivyo juu kwa ajili yetu, ndiposa akaweze kumtoa mwana wake wa kipekee. Hata hapo mwanzo katika kitabu chake cha Genesis 1 mstari wake ni wa 28, 29. Kama naweza wekea watu hapo kwa screen hiyo. Genesis Mwanzo 1. Mwanzo 1:28 na 29. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke nchi na kuitisha mkatawale samaki na baharini. Juu nataka mpaka 29. Hapo 29 ndio nataka. Mungu akasema, tazama, nimewapa kile mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi, na pia kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenyu. Yaani, unapoangalia wakati Mungu aliumba kila kitu, aliumba ulimwengu, akaumba mbingu na nchi, akakuja akaumba wanyama, akagawanisha bahari, akatenganisha bahari na nchi kavu. Lakini bado kwa moyo wake aliona bado haijatosha. Akaumba wanyama wote na akaweka hapo katika dunia. Lakini bado Mungu akaangalia kwamba kuna kitu bado sijafanya. Na akafikiria, akasema, wacha nikaweze kuumba mmoja ambaye anakaa kama yeye mwenyewe. Angalia jinsi alivyo na upendo, mpaka akaona ya kwamba anaweza tufanya tukaweze kuwa photocopy yake. Bwana apewe sifa. Wakati Mungu alituumba na akatupatia hiyo uwezo, kuna jambo lingine tena linasema ya kwamba Mungu akasema, tazama nimewapatia kila mche utoao mbegu. Yaani Mungu alitupatia nguvu na mamlaka yote hapa duniani. Angalia jinsi ambavyo simba alivyo mkali, lakini Mungu amekupatia neema wewe kama mwanadamu ya kwamba hata ukipita simba, yes ni mkali, lakini simba anakuogopa. Bwana apewe sifa. Jinsi Mungu alivyo mkuu katika maisha yako, jinsi Mungu alivyo na upendo katika maisha yako. Huyo Mungu akakuja mpaka akamtoa tena mwanao wa kipekee, ndiposa akaweze kufa msalabani. Hata kama tulimtenda dhambi, tukatoka katika njia zake, Mungu bado kwa huruma zake akaangalia akasema, hapana, bado niko na kitu ambayo naweza fanya ili kusudi nikaweze kuokoa yule ambaye anayenifuanana, yule ambaye nimempatia mamlaka. Aliasi akakosa, akakula ile mti Ambaye hakustahili kukula, akaweza kujua mema na mabaya, na kuanzia hapo ndiposa mauti ikakuwa juu ya maisha yetu, ndiposa tukakuwa tunaishi katika giza. Bwana apewe sifa. Lakini tena kwa upendo wake akarejea na akamtoa mwanao wake Yesu Kristo. Wewe leo hii nikikwambia kwamba umtoe mwana wako wa kipekee, nakwambia hiyo ndio itakuwa mwisho wako wa kuweza kufika katika madhabahu haya, kwa sababu utasema ya kwamba sisi tuna sacrifice. Bwana apewe sifa. Lakini angalia, Mungu kwa upendo wake aliweza kumtoa mwana wake wa kipekee ili kusudi akaweze kukuokoa. Na hata leo hii bado Mungu ako tu na rehema ya kwamba hata kama unakosa siku baada ya siku, bado huyo Mungu tu anakupatia nafasi ya kuweza kuishi na kuweza kutubu. Anakupatia nafasi hata kama umefanya dhambi mingi namna gani, bado Mungu ako tu na rehema katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inatupasa tukaweze kuwa na upendo ndani ya maisha yetu. Huo upendo ambaye Mwenyezi Mungu ameweka, wacha ukaweze kuangaza ndani ya maisha yetu, na Mungu atazidi kutusaidia. Kitabu chake ni John, 1 John 2:9 to 11. Msomaji, inasema hivi, naona ni kama hatuna msomaji, kama ameenda raundi, sawa. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye anamchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Bwana apewe sifa. Yesu ndiye nuru ya dunia. Yesu alikuja hapa duniani ndiposa akaweze kuangaza. Bwana apewe sifa. Nimekuwa nikiishi nikiuliza, unakuja katika nyumba ya Mungu lakini unasikia bado kuna giza. Bwana apewe sifa. Nikakuwa nikijaribu kutafuta hii giza huwa inatoka wapi. Bwana apewe sifa. Leo hii Mungu akaweza kutupatia neno, ile giza mahali ambayo inatoka katika maisha yetu kama sisi wa Kristo, ya kwamba yeye ambaye anasema ya kwamba yumo nuruni naye anamchukia ndugu yake yumo katika giza. Bwana apewe sifa. Ya kwamba automatically kama haumpendi ndugu yako, haumpendi jirani yako, wewe unakaa katika masengenyo na unataka ukae katika hema ya Mungu, wewe uko katika giza. Bwana apewe sifa. Na Mungu hatembei na giza. Mungu ni wa mwanga. Mungu anahitaji tukaweze kutembea katika nuru yake. Na ndiposa ukaweze kutembea katika nuru, inapaswa ukaweze kutenda mambo yaliyo haki, ya kwamba usiwe na chuki juu ya mwenzako, usiwe na chuki juu ya ndugu yako, bali ukaweze kumpenda. Bwana apewe sifa. Enda mstari wake wa 10 na 10. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bwana apewe sifa. Yeye ambaye anampenda ndugu yake atakaa katika nuru. Bwana apewe sifa. Angalia mahali ambapo vikwazo zinatoka katika maisha yetu. Wakati mwingi tunakuja katika huduma kuweza kumtafuta Mungu, unasikia kwamba kuna kikwazo juu ya maisha yetu. Kikwazo haitokani na mahali pengine, ni kwa sababu ya kutopenda. Bwana apewe sifa. Mungu mwenyewe alitupenda na akatupatia upendo ndani ya maisha yetu, lakini sisi wanadamu, sisi ambao ni Wakristo, hatukai katika upendo ambao Mwenyezi Mungu alitupatia. Bwana apewe sifa. Inatupasa kama Wakristo tukaweze kuwa na upendo ndani mwetu, tukaweze kupenda wenzetu pasipo kuzingatia ni nani au ni nani. Bwana apewe sifa. Penda ndugu yako, penda jirani yako jinsi Mungu alivyokupenda wewe. Wanasema kwamba yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Ya kwamba kikwazo, wakati utampenda ndugu yako, hakuna kikwazo ambayo itatokana na wewe, kwa kuwa jambo yote utakuwa ukifanya katika upendo, na hautaweza kukuwa na nafasi ya kuweza kumbeba ndugu yako kwa kuwa na hasira juu yake. Bwana apewe sifa. Mstari wa 11, bali yeye anayemchukia ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako. Wewe ambaye unamchukia ndugu yako, Uko katika giza. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu unachukia kwa hii nyumba, jua ya kwamba uko katika giza, na giza itakutawala wala hautaiona mwanga. Bwana apewe sifa. Hiyo neno imepotea. Hautaona mwanga. Na kama hautakaa katika, ukikaa katika giza, neno linasema ya kwamba umepofuka, ya kwamba hautaona. Bwana apewe sifa. Wakati wote ambapo unaweka chuki ndani ya maisha yako, kuweza kumchukia ndugu yako, kuweza kumchukia jirani yako, jua ya kwamba umekaribisha giza, umekaribisha kikwazo katika maisha yako, na mahali hapo hautaweza kumuona Mungu, kwa sababu Mungu hakai katika giza, Mungu anakaa katika nuru. Bwana apewe sifa. Neno linatuambia kwamba hata unapokaa katika hiyo giza, kwa sababu Mungu hayumo ndani ya giza, wewe ambaye unamchukia ndugu yako, jua ya kwamba pia Mungu hayuko ndani yako. Waweza kuwa wewe ni mwokovu. Asubuhi unaamuka unaenda kanisani, unanyenyekea kwa nje, lakini ndani mwako hakuna upendo. Jua ya kwamba wewe umepofuka macho yako, na ya kwamba hautaweza kupata ile kibali ambacho unataka kwa Mungu, kwa sababu Mungu tayari hayuko ndani mwako. Wewe ukitembea katika giza, Mungu naye ametoka pia hayuko ndani mwako. Bwana apewe sifa. John 8:12. Kama kuna msomaji tu. John 8:12. Yeye ndiye nuru ya ulimwengu, ya kwamba yoyote anayemfuata Yesu hataenda katika giza, bali atakuwa nuru. Na sio nuru tu, nuru ya uzima. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba ukiangalia maandiko, ya kwamba pia kunayo nuru ambayo ni ya giza. Kwa hivyo nuru ya giza inatokana na wakati ambapo unamchukia ndugu yako, wakati ambapo hauna upendo juu ya mwenzako. Hapo ndipo nuru ya giza inaingia. Bwana apewe sifa. Na ndiposa ukikuja katika ulimwengu wa ufalme wa Mungu, utapata ya kwamba unaambiwa ya kwamba uko giza, uko gizani. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wewe umeweka kikwazo ndani ya maisha yako, umemchukia ndugu yako, na mahali hapo Mungu ametoweka, hayuko ndani mwako. Inatupasa tukaweze kumfuata huyu Yesu Kristo, tukatembee katika njia ambayo ni ya mwangaza, na njia ya mwangaza ni kuwa na upendo juu ya wenzetu. Bwana apewe sifa. Tukaweza Bishop, Mungu akambariki na akaweza kumpatia madhabahu haya, na Mungu akambariki na akampatia sisi, na yeye kwa ajili ya upendo wake akaona hawezi fanya kazi peke yake. Ujue ya kwamba ako na nguvu ya kuweza kwenda mbele za Mungu aseme nitasimama peke yangu kwa hii madhabahu. Bwana apewe sifa, na Mungu atakubali. Si ni wengi wamesimama kwa madhabahu peke yao na Mungu amekubali. Hata yeye ako na hiyo uwezo, lakini kwa sababu ya upendo ambayo ako nayo, anataka pia mwenzake akaweze kusaidika, watu wengi wakaweze kuokolewa, akaweza kuchukua hiyo nafasi pia nasi akaweza kutuweka katika madhabahu haya, ndiposa tukahubiri. Nasi tunamshukuru Mungu. Na mahali hapa ambapo Mungu ametuweka, wacha tukazidi kukuza mahali hapa. Bwana apewe sifa. Ya kwamba neno likatuambia kwamba hii ni kama mti, mti ambayo inastahili kila wakati uwe unapaliliwa. Ukiangalia mahali ambapo mkulima anaamka asubuhi ndiposa akaweze kupata chakula, inambidi kuweza kufanya kazi. Na hiyo kazi ambayo mkulima anafanya ni kuamka asubuhi aende alime. Akishalima kuna ile wakati wa kuanza kupalilia. Kama ni mti umepandwa, huo mti wakati unapandwa lazima ukuwe unapaliliwa na unawekwa mbolea, ndiposa ukaweze kuzaa matunda. Yale matunda ndiyo ambayo utakuja kula wakati ambao ujao. Bwana apewe sifa. Huenda ya kwamba wewe kama mtumishi wa Mungu unaona kana kwamba labda mambo imekaa sana katika maisha yako, ya kwamba kuna vifungo ambavyo labda vimesimama katika maisha yako, ni kama maisha haisongi. Bwana apewe sifa. Jua ya kwamba uko katika hali ya kupalilia. Bwana apewe sifa. Uko katika hali Ya kupalilia. Na wakati unapopalilia, palilia na upendo. Bwana apewe sifa. Mungu ametupatia hii madhabahu, ametubariki na ametupatia opportunity ya kuweza kumfanyia kazi. Wacha tukaweze kuwa watu ambaye tutatunza umti, tukakuwe watu ambaye tutatunza hii madhabahu, ndiposa wakati Mungu atakuwa anawachilia matunda yake, wewe kama mtumishi wa Mungu ukaweze kupata tunda lako, ndiposa itakuwa mavuno yako imekuwa tayari kuweza kuvuna. Bwana apewe sifa. Neno hilo nafikiri tutalipata katika kitabu cha Mithali 27:18. Mithali 27:18.
Mithali 28, 27 mstari wa 18 inasema, yeye autunzaye mtini atakula tunda lake, naye amtunzaye bwana wake ataheshimiwa.
Bwana apewe sifa. Yeye autunzaye mtini atakula matunda yake, na yeye na bali pia yule ambaye amhudumiaye bwana wake atafanya nini? Ataheshimiwa. Bwana apewe sifa. Wakati ambapo hii madhabahu ni kama bwana wetu. Bwana apewe sifa. Hii madhabahu ambayo bishop amewekwa ndiposa akaweze kuongoza, inastahili tukaweze kuwa na heshima juu yake pamoja na madhabahu haya, ndiposa nasi pia tukaweze kupokea heshima huko nje. Bwana apewe sifa. Wakati ambapo tutatunza hii madhabahu, tutatunza our bishop kwa hii madhabahu, tujue ya kwamba tutapokea heshima. Bwana apewe sifa. Kama umekasirika sema amen. Umekasirika. Bwana apewe sifa. Neno linasema ya kwamba yeye autunzaye mtini. Nilikuwa nataka kuona watu wenye wanasikiza, kwa sababu nilikuwa najua kuna watu tu wamelala. Bwana apewe sifa. Yeye autunzaye mtini atakula matunda yake, amhudumiaye bwana wake ataheshimiwa. Bwana apewe sifa. Amhudumiaye bwana wake ataheshimiwa. Tunahitaji heshima. Bwana apewe sifa. Heshima haitakuja tu hivi hivi, inabidi tumuhudumie bwana wetu. Bwana apewe sifa. Inabidi tufanye hii kazi. Ni kazi ngumu ndiyo kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Tunapitia challenges mingi sana. Hata Yesu mwenyewe aliweza kushinda ulimwengu. Bwana apewe sifa. Yesu pia alipitia majaribu yale yale ambayo unapitia na akaweza kushinda. Niambie leo hii wewe ukipewa fursa uweze kutukufia sisi, utaweza? Ukiangalia kama ni mimi venye niko na watoto naona ni warembo, nagojea ile wakati nitaletewa mahari yao nikule, alafu niambie nisimame mimi nichinjwe juu yenyu, nitatoka mbio. Bwana apewe sifa. Hiyo ingine tutaongelea nikiwa tu nione nani atakubali kuchinjwa. Bwana apewe sifa. Inastahili tukaweze kuutunza huu mti, na huu mti tutautunza tukiwa na upendo ndani mwetu, tukiwa tumeshikana na kuambatana na kuweka upendo kila mmoja. Bwana apewe sifa. Kwa nini upendo, upendo, upendo? Kwa sababu pasipo upendo ni kazi bure tunafanya. Hata kama tunaweza tengeneza nyumba ambayo kwa nje iko very smart, lakini ndani yake hakuna upendo, hakuna amani kwa hiyo nyumba, na hiyo nyumba haina maisha. Bwana apewe sifa. Ukiangalia kuna boma nyingi pia ziko hivyo. Ukikuja kwa nje kila kitu inaonekana ikiwa sawa, lakini ukiingia ndani ndio utajua hapa mahali kumbe ni kazi. Bwana apewe sifa. Na ndiposa hii madhabahu yetu ambayo Mungu ametubariki nayo, huenda kwa saa hii inakaa hivi jinsi ilivyo iko, huenda inakaa tu venye iko hivyo, lakini iko na utukufu. Bwana apewe sifa. Iko na utukufu ndani. Bwana apewe sifa. Hatuangalii utukufu wa huku nje, tunaangalia utukufu wa wapi? Ndani. Kwa hivyo tukaweze kuutunza huu mti Tukiwa na upendo, na ndiposa tukaweze kutengeneza. Wakati unatengeneza ndani ikiwa sawa, uko nje automatically kila kitu itaweza kusimama. Wakati mtu anakuangalia katika maisha yako kama Mkristo, anaweza akajua na kutambua ya kwamba watu wa kiulimwengu watatambua na kujua ya kwamba wewe ni Mkristo halisi, kwa sababu tu kuna ile utukufu ambayo inaonekana ikiwa ndani mwako huwa inadhihirisha mpaka nje. Bwana apewe sifa. Ni kwa nini leo hii umechagua ya kwamba uweze kuwa katika madhabahu haya? Haukuenda mahali wametengeneza zile majumba makubwa makubwa ambapo wamepark magari, utukufu uko tu nje. Bwana apewe sifa. Lakini ndani hakuna Mungu. Bwana apewe sifa. Leo hii tunasema ya kwamba wacha tukaweze kutembea katika mwanga wa Kristo, tukaweze kufuata huyu Yesu, kwa sababu Yesu ndiye nuru ya dunia. Yesu akasema ya kwamba yeyote atakayenifuata ataweza kupokea nuru, na hii nuru ndiyo itakayomuongoza. Ya kwamba wewe ambaye unamchukia ndugu yako, wewe ambaye unachukia jirani yako, wewe ambaye unamsengenya ndugu yako na jirani yako, ya kwamba hauna nuru ndani mwako, mahali hapo Mungu ataweza kukaa. Utapata aje kukaa mahali ambapo kuna masengenyo? Bwana apewe sifa. Mungu hawezi kaa mahali pale. Kwa hivyo Mungu atakuwa ametoweka. Na ndiposa tukaweze kumkaribisha Mungu ndani ya maisha yetu, Mungu akaweze kukaa jinsi ambavyo tumehubiriwa katika neno la kwanza ya kwamba hiyo kitabu cha Zaburi 15, ni nani atakaye kaa katika hema ya Bwana? Wewe unataka ukae katika hema ya Bwana? Kama unataka kukaa katika hema ya Bwana, inakuhitaji ukaweze kukaa katika nuru ya Bwana, ukamfuate huyu Yesu Kristo na moyo wako wote na upendo wako wote, ya kwamba hautakuwa na chuki ndani mwako kuchukia mwenzako, bali utasimama na kuweza kutenda aliyo haki. Bwana apewe sifa. Siku ya leo nawaambia kama ndugu zangu, kama dada zangu, ya kwamba wacha tuwe na upendo, upendo ambaye tutaweza kushikilia wenzetu, upendo ambaye hatutaona mwenzetu akiangamia na ikawa ni furaha juu yetu. Sisi kazi yetu ni kumsengenya. Bwana apewe sifa. Bali tukawe watu ambao tutasimama, iwe katika maombi, tukaweze kujua kwamba Mungu ametuchagua ndiposa tukaweze kuangaza hii nuru ya ulimwengu. Bwana apewe sifa. Tukafuate huyu Yesu ndani ya maisha yetu, na hii nuru itaweza kuangaza katika ulimwengu, na ndiposa sisi wenyewe pia Mungu ataweza kutupatia hiyo heshima ambayo amenena katika kitabu cha Mithali 27 ya kwamba tukitunza mti tutaweza kula matunda yake, na tukimhudumia Bwana wetu tutaweza kuheshimiwa. Kwa hivyo hiyo heshima tunataka tukaweze kuipokea, lakini tutaipokea tu tukiwa na upendo juu ya wenzetu. Bwana wabariki na watende mema.
Asante.